COVIDOL, dawa ambayo inasemekana kutibu corona ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na TBC Aridhio ilifuatilia kwa undani na kubaini kwamba kutokufuata taratibu. Sasa mgunduzi wa dawa huu Profesa Hamis Malebo yeye ameandika andiko la kitaalam kuwapelekea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kuangalia ufanisi wa dawa hiyo. Mwandishi wetu Sam Mahela amefuatilia kwa karibu na kuzungumza na Profesa Malebo kuhusiana na utaratibu ambao ameufuata sasa.
Katika kufuatilia taarifa kuhusu dawa hiyo ya COVIDOL iliyogunduliwa na Mtanzania Profesa Hamisi Malebo, TBC Aridhio imefika katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kubaini wapo taratibu zilizokiukwa hapo awali zimefuatwa, ambapo kwa kuanza na mgunduzi wa dawa hiyo anakiri kuwasilisha andiko wizarani.
Niliandaa andiko protocol kwa ajili ya kuiwasilisha wizarani ili ifanyiwe majaribio, kwa sababu ugonjwa wa corona hauna dawa rasmi. Kwa hiyo andiko hilo lilikamilika na tumeshawasilisha wizarani pamoja na dawa.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO, Profesa Mkumbukwa Mtambo anasema mmoja ya majukumu yao ni kulea wagunduzi.
TIRDO kwa sasa hivi tunampokea mgunduzi wa dawa COVIDOL Profesa Malebo ambaye tunamlea ili aweze kuboresha dawa yake.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Profesa Yunus Mgaya anaeleza kile kinachopaswa kufanyika pindi wagunduzi wa dawa wanapokamilisha utengenezaji wa dawa zao.
Tunapokea maagizo ya Wizara ya Afya kuhusu kama wizara sababu baraza lile liko ndani ya wizara, inasema hii dawa jamani, tunadhani ifanyiwe utafiti ili tujiridhishe na hiki na hiki na hiki. Basi tunaletewa barua au maagizo hayo, jamani, hebu hii dawa tunataka ifanyiwe utafiti. Basi sisi tunakaa chini tunajipanga na wataalamu wetu, tunaiweka kwenye taratibu za utafiti.
Katika kuhakikisha andiko hilo limefika wizarani, TBC ikalazimika kumtafuta kwa njia ya simu mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi akiwa jijini Dodoma na kuthibitisha hilo, huku mkurugenzi mkuu msaidizi wa tiba asilia na tiba mbadala Dr. Paul Muhame akisema sasa inafanyiwa kazi.
Imeshafika, iko kwa katibu mkuu.
Imeshafika, iko kwa katibu mkuu, inafanyiwa kazi.
Wakati anakabidhi hivi vitu, andiko pamoja na sampuli za dawa, alikabidhi mbele ya sisi makao makuu ya wizara.
Tayari Profesa Malebo amewasilisha andiko katika wizara hii ili basi dawa yake ya COVIDOL iweze kufanyiwa uchunguzi, na iwapo itakamilika basi mamlaka husika za serikali itatoa tamko kuhusiana na matokeo ya dawa hiyo. Kutoka makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, TBC Aridhio.